الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kipenzi chake ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nafsi zenu katika kumcha Allahu Jalla fil Ula, ambaye ametujalia mara nyingine tumeweza kukutana katika hili kongamano ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analolipenda, ndugu zangu Waislamu. Na hii yote ni neema miongoni katika neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala hakuna aliyokuwa mwerevu wala mjanja kati yetu isipokuwa pumzi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa mara nyingine, basi ni sisi tupate kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii ndugu zangu Waislamu, tutaweza kuzungumzana ama kukumbushana kuhusiana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika Suratu Nuh, anasema wa anstaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatiikum mataan hasana, ikiwa basi mtakuwa ni wenye kuomba istighfara na kuleta istighfara kwa wingi kisha mkatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapeni maisha ambayo kwamba ni mazuri. Na miongoni katika mambo ambayo kwamba kila mmoja imemshinda kuleta ni mambo ambayo kwamba kila mmoja kuleta istighfara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hii istighfara ndiyo Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wassalam alipata kuhimiza watu wake na kuambia istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ombeni msamaha kwa Mola wenyu, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya kusamehe mja wake. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutusamehe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawateremshieni mvua yenye kuwa na baraka, mvua yenye manufaa, mvua yenye baraka. Kwa sababu nini? Tumepata kuomba istighfara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yumdidukum bi amwali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile atawapeni mali, atawazidishieni mali. Ikiwa labda kulikuwa na upungufu wa mali, hakuna biashara, basi ikawa ndiyo sababu yetu sisi kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo istighfara na kuleta toba basi ni moja kati ya mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufungulia milango ambayo kwamba ni ya riziki wa banina. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha nyuma kwa wale ambao wameishi katika ndoa bila ya kupata watoto, bila ya kuwa na mafanikio, Bila shaka pale unapokuwa umeshikamana na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ukaleta astaghfirullah astaghfirullah mara tatu au mara 33, basi ikawa ni maneno madogo, lakini maneno haya yana uzito mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallah subhanallahu alazim subhanallahu rabbil alamin. Hiyo ni miongoni katika mambo ambayo kila mmoja anafaa kuwa ni mwenye kukumbuka kwa kila baada ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kalimatani, maneno mawili, khafifatani khafifatani ala lisani, na hayo maneno ni mepesi katika ulimi wa mwanadamu, yakawa ni mepesi katika kutamka. Thaqilatani, yakawa yana uzito zaidi fil mizani, katika mizani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habibatani, vile vile yakawa maneno hayo vile vile yanapendeza ila Rahmani, yanapendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na hayo maneno. Lakini sisi tutayaona kuwa ni maneno madogo, ni maneno ambayo kwamba yana faida, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala basi maneno haya ni makubwa zaidi, ndugu zangu Waislamu, na wala si maneno mengine isipokuwa pale unapokuwa umemaliza kuswali ukaleta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hayo ni maneno ambayo kila mmoja anastahili awe ni mwenye kuyazoesha katika kinywa chake. Ni maneno ambayo kwamba ni mawili na ni maneno ambayo kwamba ni mepesi katika ulimi kuyatamka, basi tutayaona tunayachezea tu subhanallah subhanallah. Lakini maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thaqilatani fil mizani, basi maneno haya yakiwekwa katika mizani, basi hayo maneno yana uzito kabisa. Maneno haya unapokuwa unatamka habibatani ila rahmani, na vile vile maneno haya yakawa yanapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humpenda mtu ambao kwamba kila mara anapata kumhimidi, anapata kumtaja, anapata kuleta miradi astaghfirullah mara kwa mara. Lakini wengi katika Waislamu wanapokuwa wamemaliza kuswali swala yoyote, basi unapata wengine wanatoka bila kuleta astaghfirullah astaghfirullah. Kwa sababu nini? Wanaiona dunia inawasubiri, wanaona muda inawaharibikia, wanaona hawana taimu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie jinsi masahaba walikuwa wakishindana kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tupate huo mwenendo ambao kwamba na masahaba. Tuangalie miongoni katika hadithi ambayo inazungumziwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema anna nasi min ashab an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kuna watu miongoni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walimwendea Mtume siku moja. Wao masahaba walikuwa ni maskini, hawana uwezo, lakini walipata kumwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalu linabii, wakasema kumwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, dhahaba ahli duthuri bil ujuri, basi watu wameenda na thawabu zote, watu wenye pesa wenye mali wamekwenda na thawabu zote katika huu, sisi maskini tumebaki. Ya Rasulullah, ni kipi tunaweza tukapeleka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qalu, wale masahaba wakawa ni wenye kusema yusalluna kama nusalli, hawa matajiri wanaswali kama tunavyoswali ya Rasulullah, wayasumuna kama nasumu, na vile vile hawa matajiri wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tunavyofunga katika sisi, kama sisi tunavyofunga, wanafunga kama tunavyofunga, wanaswali kama Wanavyoswali, walakin fihi mushkila, lakini wakamwambia ya Rasulullah, lakini kuna tabu katika hapo, kuna jambo moja ambalo kwamba wametushindia ya Rasulullah. Basi wale masahaba wakamwelezea, wayatasadikuna bifudul amwalihim, ya Rasulullah, hawa walikuwa wanatoa mali yao, wanatoa sadaka kwa wingi, kwa kutumia mali yao wanainunua pepo. Sisi tutapata kipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kala Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuwatazama na kuwaeleza, akasema, Mtume akasema, au laisa kad jaala Allahu lakum, hivi nyinyi hamjui kile ambacho kwamba mtakuwa mnakifanya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia, basi mtakuwa sawasawa na wale ambao wanaotoa sadaka. Wale masahaba wakanyamaza, wakamwambia bala ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, tueleze ni kipi ambacho kwamba tutakuwa tunafanya, basi tutakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba sawasawa na matajiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna bikulli tasbihati sadaka, hakika pale mnapokuwa mnaleta tasbihi mara kwa mara, mnasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, hiyo ni sadaka tayari. Pale utakapokuwa unaleta tasbihi ni sadaka. Wa kulli takbirati sadaka, hata ukawa unamkabili Allah subhanahu wa ta'ala ni sadaka. Wa kulli tahmida sadaka, wa kulli tahlilati sadaka. Basi hiyo ikawa masahaba wanaendelea wakawa wanastaadhibika vile vile. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, wa amru bil ma'rufi sadaka, hata kuamrishana mema ni sadaka. Nyinyi hamna pesa kutoa sadaka, hamna mali, lakini jambo ambalo kwamba pia ukilifanya ni sadaka. Kuamrishana jambo ambalo kwamba ni jema pia ni sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa amru bil ma'rufi sadaka, hata kuamrishana mema ni sadaka. Wanhi anil munkari sadaka, kukatazana yaliyokuwa maovu ni nini? Ni sadaka. Ndio maanake sisi umma ambao kwamba ni ummati Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala ametutaja katika Qur'an, anasema kuntum khaira ummati ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar ila akhir aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nyinyi ni umma bora, kuntum khaira ummati, nyinyi ni umma bora, mumechaguliwa kuliko umma zingine. Faida yetu, umuhimu wetu ni nini Waislamu? Lengo letu ni moja, taamuruna bil ma'ruf, munaamrishana yaliyokuwa mema, watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana yaliyokuwa maovu. Hiyo ndiyo sababu sisi tukachaguliwa tukawa miongoni katika umma bora. Sasa Mtume anawaambia wale masahaba maskini, wale wasiojiweza, akawaambia wa amru bil ma'ruf sadaka, hata kuamrisha yaliyokuwa mema, hiyo tayari ni sadaka. Basi mko sawasawa na wale wanaotoa mali yao kwa ajili ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, wa fi budhi ahadukum sadaqa, hata kumwingilia mke wako usiku, mke wako wa halali, vile vile inakuwa ni sadaka. Masahaba wote ilipofika sehemu hiyo, kalu ya Rasulullah, masahaba wakamweleza, ewe mtume wa Allah, ayaati ahadunna sha'awatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, je, mmoja wetu amekuja alipokuwa amekuja alipotoka, kisha akamwingilia mke wake, je, inakuwa ni sadaka ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, araaitum law wadaa fil haram, munaonaje kama yule angeenda kuzini mbegu yake akaitoa katika njia ambayo kwamba ya haramu, je, angepata thawabu yoyote ama angepata ujira wowote ama angepata nini? Hapo ipo kuna funzo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza kwa sisi vijana.
Kwa wazee kwa jumla na dada zetu na mama zetu. Ina maana wewe umebahatika kupata nyumba yako, basi si vyema usiku ukakaa vijiweni, si vyema usiku ukaenda ukatangatanga, ukamwacha mke wako ndani ya nyumba na kusubiria mpaka kitu saa 6 ya usiku ama saa 8, saa 9, anageuka kitanda huku na kurudi, anapopapasa haoni mtu isipokuwa anapapasa godoro. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hauna jambo la kufanya usiku ibada, hauna jambo lolote, basi pale unapokuwa katika ndoa yako, katika starehe yako, basi pale uko katika ibada ambayo kwamba kila utakalolifanya ni swadaka. Basi wale maswahaba ambao kwamba ni matajiri waliposikia kwamba hao wanaona kila mmoja anatembea katika mitaa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, maswahaba wakashangaa. Wale wenye pesa wenye uwezo wakaulizana, leo kuna nini? Mbona hawa wanazunguka wakileta tasbihi njiani wanazunguka? Wakaibiwa siri ya kwamba hawa wamekwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaambiwa ya kwamba ukileta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, la haula wala quwata, basi watakuwa pepo sawa sawa na nyinyi. Basi wale masahaba wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu samina ikhwanuna ya Rasulullah, tumewasikia ndugu zetu wakitaja lile ambalo kwamba umetufundisha ya Rasulullah. Sasa wamewachana, wamekuja tena katika tasbih ya Rasulullah, watanyakua yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume alitoa jibu na kuwajibu akasema, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, humpa amtakaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na kila mmoja pale wanapokuwa wanashindana kwa jambo la kheri, basi hiyo inakuwa ni miongoni katika fadhila ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humpa kila mmoja. Ndugu zangu Waislamu, leo tumejumuika na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man nasara akhahu bilghaib, yeyote atakayemnusuru ndugu yake kwa njia ya siri, kwa jambo ambalo kwamba lisiloonekana, akawa anamnusuru ndugu yake asipatikane na jambo lolote ama jangwa, basi Mtume anasema nasarahu Allahu fi dunya wal akhirah, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnusuru katika dunia na kesho akhira. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kunusuru katika hii dunia na kesho akhira. Ikhwat kiram, leo tujiulize ni wangapi wanashindana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wale waliokuwa waja wema walikuwa wakishindana katika jambo la kheri, walikuwa wakishindana katika kuoneana wivu katika jambo ambalo kwamba la kheri. Je, leo sisi twashindana na kuiga mtindo wa maswahaba? Je, sisi twaiga jinsi waliokuwa watangulizi wetu wakifanya ibada? Ama ibada yetu tunaifanya vipi, ndugu zangu Waislamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna dunya mal'unat mal'unu ma fiha illa dhikrullah, hakika hii dunia tuliyomo ndani yake, dunia hii imelaniwa ndugu yangu Muislamu. Dunia hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya mal'un, dunia imelaniwa. Mal'una, mal'un, dunia imelaniwa na vilivyomo katika dunia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani. Mwenyezi Mungu ameshavilaani vilivyomo katika dunia, lakini Mtume akasema illa dhikrullah, isipokuwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, walahu au alim au mutaallim, ama yule mwanazuoni mwenye kufikisha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama yule mwenye kujifundisha dini, isipokuwa hao ni watu ambao hawajapata kulaniwa katika dunia.
Lakini dunia tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshailani, na Mwenyezi Mungu akatupa tahadhari na hii dunia sisi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni katika mambo yanafanyika sasa hivi katika manyumba zetu na katika sehemu yoyote. Mtume akasema, sautani mal'unani fi dunya wal akhirat, sauti mbili, sautani, sauti mbili zimelaniwa katika dunia. Sauti mbili hizo, ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshalaani hizi sauti mbili katika dunia. Endapo utakapomwona mtu ana dalili hizo tayari, ujue mtu huyu tayari ameshalaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu tayari huyu ana laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema, mizmaru inda ni'mati waranatu inda musibati, ni yule ambaye basi atakapokuwa anasikiliza nyimbo basi huwa anatingisha na kucheza kwa nyimbo. Ni yule anapoamuka ndani ya nyumba yake hamuki isipokuwa anaweka nyimbo za watu, na ikawa nyumba nzima imejaa nyimbo. Lakini unapoona hiyo ni laana ambayo kwamba imemfuata nikawafuata waliomo katika nyumba, ikawa laana ya nyimbo imekupata Muislamu. Utapata mtoto wa kike ama wa kiume wa Kiislamu amevaa, anasikiza ngoma ama anasikiliza simu yake, utadhani anasikiliza Qur'an au hadithi, lakini pale unapokuwa unamuona ya kuwa anatingisha na kucheza, lisipokuwa ameweka nyimbo za kidunia, basi huyu tayari ni laana inamfuata, hiyo ni laana yumo. Basi pale unapokuwa unapanda gari au bodaboda, bila shaka utamwambia bodaboda, leo hii pikipiki yako haina ngoma fulani ukaweka, naomba uniwekee ngoma fulani nipate kusikiliza na nipate kufarijika katika moyo wangu, ili ninapotoka pale ninapofika nitakuwa nimeridhika. Leo umewekewa ngoma ya Bob Marley katika pikipiki au gari lako. Leo umewekewa ngoma ya msanii au pengine wasanii wakubwa kubwa East Africa, unasikiliza na umeweka sauti iliyokuwa kubwa inatingisha nyumba. Leo unafikiria malakal mauti anakuchukua roho yako aliyokuwa unasikiliza ngoma. Leo hii roho yako inatolewa aliyokuwa wewe uko ndani ya gari unatingisha ngoma na unakatika. Utakwenda kumwambia nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kisha unatarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali dua yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaponyanyua mikono yako ukamwomba, unatarajia Mwenyezi Mungu akubali dua na hali ya kuwa umeshalaniwa na nyimbo. Mtume anasema, man tashaba biqaumi fahuwa minhum, yoyote atakayejifananisha na watu waovu, yoyote atakayejifananisha na watu na kikundi kibaya, basi fahuwa minhu, bila shaka mtu huyu atakuwa ni mwenye kuhesabika miongoni mwao. Wallahi, tuangalie majumbani mwetu, ndugu zangu Waislamu, nyumbani mwetu wengi wanapoamka asubuhi Qur'ani hazilii katika manyumba, bali wanapoamka asubuhi unapata nyumba za Kiislamu muziki umewekwa ndani ya nyumba, wanadada waliomo katika nyumba wanakatika viuno, wanaume waliokuwa ndani ya nyumba hiyo wanakatika. Unadhani malaika, unatarajia malaika kuingia katika nyumba hiyo? Bali nyumba hiyo Iblis, sheitani wamejaa katika nyumba hiyo, kwa sababu wameshalaniwa na sheitani. Alimpa Allah Subhanahu wa Ta'ala ahadi, aliwaambia hakika nitawakatia waja wako na kuwapambia dunia hii zinati dunia, na kuwapambia dunia ikawa tamu, illa min ibadi, isipokuwa waja wako waliokuwa wema peke yao ndiyo watakayenishinda. Waja gani? Ni wale walioshikamana na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa nyimbo hizi ni mapambo ya sheitani, miongoni mwa nyimbo hizi ni mapambo za kisheitani. Sasa pale unapokuwa umewacha mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi hakika bila shaka ndugu yangu Muislamu umepotea.
Tuangalie katika Suratul Furqan, Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi siku ya Kiyama atasimama na sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutushtaki. Waqala rasul, na mtume atakuwa ni mwenye kusema, waqala rasul ya rabbi inna qaumi. Mtume atasimama siku ya Kiyama kuwashtaki na kutushtaki akisema, ya Rabbi, e Mola wangu, inna qaumi, hakika waja wangu hawa, hakika watu wangu hawa, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, waliigura Qur'ani, waliichezea Qur'ani, wakaigura Qur'ani kabisa, wakawa hawataki kuisikiliza Qur'ani. Leo tazama nyumba zetu zina Qur'ani ama zinasikiza Qur'ani mara ngapi katika nyumba? Na nyumba ya Kiislamu ni haramu kusikiliza nyimbo ambazo kwamba ni za kidunia. Leo hii unasikiliza nyimbo ya mtu fulani, unasikiliza nyimbo ya mwanamuziki fulani, unapoangalia picha yake ni chafu, kucheza kwake ni pachafu, matamshi yake ni machafu. Wewe umekaa na kusikiliza, siku ya Kiyama utakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume anasema laisa minna man lam yataghanna bilquran, sio katika umati wangu siku ya Kiyama yule ambaye asiyoipamba Qur'ani sauti nzuri, akawa ni mwenye kuiga sauti na kuipamba Qur'ani, basi ukaipuzulia Qur'ani, siku ya Kiyama hautakuwa katika ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sauti ya pili Mtume akasema, sauti ya pili Mtume akasema walanatu inda musiba, na sauti ambayo kwamba inaotolewa wakati wa msiba. Leo hii umepatikana na msiba Muislamu, unalia katika msiba mpaka ukaingia katika kufru, unasema laiti, laiti mama yangu hungetoka singepata matatizo, laiti baba yangu hungekufa singepata matatizo. Labda mwanamke anakwenda katika kaburi, anaenda anasimama katika kaburi la bwana yake ama la mume, anaanza kuinama akasema, mme wangu tangu ulipotoka ulimwenguni, tangu ulipoondoka, wallahi napata shida na mateso. Inna Allah yanhakum, Mwenyezi Mungu ametukatazeni, amewakatazeni nyinyi kuapa juu ya makaburi kwa kuwapia wale waliokufa. Hiyo ni miongoni katika shirki, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, lazima Muislamu akubaliane na kadra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni katika kadra ya Allah ni msiba ambao kwamba ni mauti, ni miongoni katika kadra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha ahabba Allahu al-abda, Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake, ibtilahu, Mwenyezi Mungu humwonyesha. Leo labda unampenda mtoto wako, ndio huyo mtoto Allah anakuchukulia, anachukua amana yake. Leo hii unampenda ndugu yako, huyo huyo ndio Mwenyezi Mungu anachukua. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sauti hizi mbili lazima tuwe ni wenye kujichunga sana, ndugu zangu Waislamu. Fasbir ala mashaq, uwe na subra juu kwa yale ambayo kwamba yatakayokukuta katika ulimwengu. Kuwa na subra yale yatakayokupata katika hii dunia, ndugu zangu Waislamu, unakuwa ni mwenye kusubiri. Adunia, tunaambia adunia, kwa dunia hii uwe na subra ya hali ya juu zaidi. Adunia inwanuha, dunia inwani yake Mtume anaifafanua kusema dunia hii inwanuha yake ama asili yake ni nini? Dunia hii, Mtume anasema akatumia aya akasema, kul man aliya fan, kila aliyokuwa katika duniani, kila kilichokuwa ndani ya duniani kitakuwa ni chenye kutooka ama kitakuwa ni chenye kuenda mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna kitakachobakia katika dunia. Wal akhiratu inwanuha, na akhira chanzo chake ni nini? Khalidina fiha, akhira ni kukaa milele. Akhira hakuna kufa, akhira hakuna kuzoeka, Akhira hakuna kufanya nini, ndugu zangu Waislamu. Ndio siku moja mama mmoja, bibi mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimweleza, ya Rasulullah, mimi naomba siku ya Kiyama at least niwe karibu nawe katika pepo, katika umri wangu niliokuwa nao. Mtume akamwambia, siku ya Kiyama mabibi wazee hawatakuwa ndani ya pepo, wale waliokuwa wazee hawatakuwa katika pepo. Ina maana Mtume alikuwa akimaanisha ya kwamba pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kule umekufa aliyokuwa ni mzee, lakini siku hiyo ya Kiyama utafufuliwa aliyakuwa wewe ni shabab, ukiwa ni kijana. Ina maana pepo ya Allah hakutakuwa na uzee, kwa sababu hakuna kuzoeka, hakuna kusikia njaa, hakuna nini. Kile unachokuwa unakihitaji tayari umekinaa katika nafsi yako. Ndugu zangu Waislamu, tumkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hina Allah anatukumbusha katika Qur'an, hina kana Firaun, pale Firaun alayhi la'natullah alipokuwa amesimama kidete, Firaun akatangaza msimamo wake, msimamo ambao kwamba aliotaka kuutangaza na akautangaza Firaun. Firaun akasema, anna rabbukumul ala, kuanzia leo mimi ni Mola wenu, kuanzia leo mimi ndiyo Mola, mniabudu. Yoyote ambaye asiyoniabudu basi atakuwa ni mwenye kile kitakachomkuta, asije akajilaumu. Lakini kando na maneno haya ambayo kwamba Firaun laanatullahi alipata kutamka, qala Allahu li Musa wa Haruna, Mwenyezi Mungu akamuita Musa, akamtuma Musa na ndugu yake Haruna. Qala Allahu li Musa wa Haruna, Mwenyezi Mungu akamtuma Musa na Haruna akawaambia, idhhaba ila Firauna innahu tagha, hebu nendeni kwa yule Firaun, hakika amekuwa ni mwenye kuvuka mipaka kabisa. Nendeni kwa Firaun. Mwenyezi Mungu akamtuma Firaun, akamtuma Musa na ndugu yake Harun waende kwa Firaun. Aende afanye nini? Ama waende wafanye nini kwa Firaun? Fakul lahu qawlan layyina. Mwenyezi Mungu mwanzo aliwaambia nendeni mkazungumza na yeye kwa maneno yaliyokuwa laini, maneno ya upole. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka Mwenyezi Mungu au akapata utakasika, akawa ni mwenye kurudi nyuma kwa yale ambayo kwamba ameyafanya. Lakini Firaun alikuwa ni nani? Musa amekwenda na ndugu yake Haruni. Firaun anamuuliza Musa, faman rabbukum, Mola wenyu ni nani nyie? Unanikujia unasema Mola, Mola wenyu ni nani? Lakini kando na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala kana hadha latifa Allahu bi Firaun. Wallahi Mwenyezi Mungu bado alikuwa mpole kwa Firaun, alikuwa mtuifu kwa Firaun, alikuwa bado anampa Firaun chanzi, labda atakuja kutubia, labda akarudi nyuma. Fakaifa yakunu atifuhu biabdihi alladhi yaqulu subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illa Allah. Kama Mwenyezi Mungu alipata kuwa mtiifu kwa Firaun, na ni vipi Allah atakuwa mtiifu kwa mja ambaye anaswali mara tano kwa siku, pale anapokuwa anakuwa katika sijida anasema subhana rabbiyal ala wa bihamdi, subhana rabbiyal ala wa bihamdi. Kwa nini Mwenyezi Mungu asikuwe karibu na wewe ndugu yangu Muislamu? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asiwe karibu na wewe? Bimaana ni sisi maisha yetu yawe mazuri, lazima tuchunge mpaka wetu na mpaka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, anasema ya ayyuhalladhina amanu kullu min tayyibat ma razaqnakum, enyi mliamini kuleni kilichokuwa halali, kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefanya nini? Mwenyezi Mungu amewahalalishieni kikawa ni halali. Allah subhanahu wa ta'ala amewahalalishieni, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewaambieni nyinyi mfanye nini? Mpate kukula, ndugu zangu Waislamu.
Hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumiza katika hadithi. Leo hii labda mavazi yako ni haramu, chakula chako ni cha kudhulumu unakula, kiatu chako ambacho kwamba umevaa labda umenyanyasa mtu, umemdhulumu mtu, kanunua kiatu umekivaa ni cha haramu, kila kitu ulichokuwa ni cha haramu. Labda unachokifanya sasa hivi unaona wewe ni mbingwa, labda unadhuru maisha ya watoto wako na wajukuu wako. Labda wewe umezaliwa umejikuta wewe ni mjukuu unaishi katika rent. Labda ukifuatilia historia baba yako pia aliishi katika nyumba ya kupanga. Ukifuatilia historia babu yako aliishi katika nyumba ya kupanga. Ukifuatilia babu wa babu yako ameishi katika nyumba ya kupanga, mpaka mmefikia nyinyi wajukuu ama vitukuu. Ni kwa nini? Labda kuna chochote ambacho kwamba babu ya babu yenu alipata kufanya kwa dhulma, ndiyo hiyo dhulma inapata kutembea. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anatuambia ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulmati yawm alqiyama, ogopeni dhulma, hakika dhulma ni giza siku ya Kiyama, ni giza hapa duniani, hautaona mbele, hautasonga, na siku ya Kiyama moto wa Allah subhanahu wa ta'ala inakusubiri. Ndipo Allah anatuambia tukule ambacho kwamba kilichokuwa halali. Kisha Mtume thumma dhakara rajul, Mtume akataja mtu ambaye yutilu safaran, ni mtu ambaye amesafiri katika masafa, amechoka, anatoka na jasho mtu kama huyu. Basi katika kutoka na jasho, yamdu yadaihi ila samaa, ananyanyua mkono wake juu ya mbingu, anasema kwa kunyanyua mkono yake, ya Rabbu ya Rabbu, e Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kusema wa mat'amuhu haram, huyu mtu ananyanyua mkono lakini chakula chake ni cha haramu. Wa masharabuhu haram, na kinywaji chake ni cha haramu, na vile vile kile ambacho kwamba amevaa ni cha haramu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala asema wa anna yustajabu lahu, hivi yeye anataka nimuitikie dua yake? Allah hawezi akakuitikia. Ndugu zangu Waislamu, cha kwanza lazima tuchungane na kile ambacho kwamba tunachokila, ndugu zangu, katika nafsi yetu. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutufanyia wepesi. Allah atakuwa ni mwenye kutufanyia yaliyokuwa mazuri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa sehemu, Mtume anatokwa na machozi analia. Masahaba faqalu ma yubkiki ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza Mtume, ni kipi kinachokuliza ewe Mtume wa Allah? Ni kipi kinachokuliza ya Rasulullah? Fakala, Mtume akasema, ninasikitia liahbabi, vipenzi vyangu, nasikitikia vipenzi vyangu. Qalu, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, au lasana ahbabik, je, sisi tulio hapa si vipenzi vyako ya Rasulullah? Mtume akasema la, antum ashabi, nyinyi ni masahaba wangu, munaniona, lakini ama ahbabi, ama vipenzi vyangu ambavyo kwamba mimi nawasikitikia mara kwa mara, faqaumi yaatuna min ba'dikum, ni watu watakaokuja baadi yenu, ni watu ambao kwamba watakaokuja baadi yenu, yu'minu bihi walam yarauni, wale watakaoniamini tena wakanifuata, walam yarauni, wala hawajawahi kuniona. Hao ndio mimi nawasikitikia, nikasema hao watakuwa katika kundi ambalo kwamba katika janna. Ni vipenzi gani? Si wengine, ni mimi na wewe. Ni miongoni mwa wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfikuna, wale wanaamini mambo ya ghaibi na wakasimamisha swala na wakawa ni wenye kukimu kusimamisha swala na kutoa zaka, basi hao ndio wenye kufaulu. Sisi ndio wale tumezungumziwa ghaibi, tunaamini mambo ambayo kwamba ni ya ghaibi yasiyoonekana.
Sisi tunamfuata Mtume, lakini Mtume hatujawahi muona. Twasoma historia na tunasadikisha katika Qur'an na katika vitabu mbalimbali. Basi wale maswahaba walipata kumwona Mtume, wengine walikosa kumwamini Mtume, lakini sisi tufuata njia ambayo kwamba ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe ni wenye kufanya ibada ambayo kwamba ni nzuri, na tuwe ni wenye kuwa na adabu ambayo kwamba inaofaa na ambayo kwamba inaonesha maadamu nzuri katika dini ya Kiislamu, kwa sababu mshairi mmoja anasema, mshairi mmoja wa Kiarabu anazungumzia kuhusiana na adabu, anasema laisa aljamalu bi athwabun tuzayunana, uzuri si mtu kujivaa mavazi mazuri akajirembesha. Leo hii mtu akitaka kuonekana ni handsome, mtu akitaka kuonekana anavutia, lazima ataenda dukani kutafuta vazi ambalo kwamba ni nzuri. Lakini anasema innal jamalu jamalul ilmu wal adabu, hakika uzuri wa dini ni mtu kuwa na elimu na adabu yake kujua. Unapokuwa na elimu, lazima adabu yake itakuwa ni yenye kupitilia. Tutazame maneno ya kauli Imam Shafii rahimahullah, anapokuwa anazungumza maneno yake yakawa na hatari zaidi. Ndugu zangu Waislamu, leo hii maneno tunapokuwa hapa tukiambiana sisi sote ni mayatima, labda kila mmoja atakuwa ni mwenye kushtuka, mimi ni yatima kivipi? Mimi ni yatima kivipi? Na mimi najiweza? La, tazama yatima ambao kwamba aliotajwa katika hii, ndugu zangu Waislamu, tunaambiwa laisa liyatimu alladhi kadimata, yatima si yule ambao kwamba aliyofiliwa na mzazi wake au mama yake. Ama yatima ni yule ambao kwamba aliyofiliwa na kila mtu akawa ni yatima. Tukaambiwa inna liyatima yatimu ilmu wal adabu, hakika yatima ni yule ambao kwamba aliyokosa kusoma elimu ya dini, ni yule aliyokosa kuwa na elimu ya dini, ni yule aliyokosa hata kwenye Qur'ani hajui, ni yule ambao kwamba hataki kujua. Huyu ni yatima. Wakati unapomuona basi unafaa kumwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wallahi jiondoke ama jitokeze siku moja, chukua Qur'ani, anza kusoma, tafuta aliyokupita ili upate angalau kujua moja mbili katika dini, basi ili upate kufaidika na mambo mbili moja katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawla hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathira kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghama liman hajada bihi wa kafara, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa qala Allahu azza wa jalla min qa'ili al-ilma inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ardahum min khulafai rashidun hum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar bin Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa ala baqiyati ashab Rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujib da'awat ya qadi al hajat ya qafi al mu'imat برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرونكم إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة.